بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير سيدنا وإمامنا وأسوتنا ومعلمنا وقائد دربنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا وأعنا على تفهيم ما فهمنا وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tukiwa tunaendelea na kutabaruk na maneno ya Allah jalla waala, na tukiwa bado tumo ndani ya Suratu Nisa, tukiwa kwenye kumi hili la mwisho ambalo tunaambiwa kumi hili ni kumi la kuwachwa huru na moto. Basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wa Qur'ani, nasi tuingie katika hao watakaowekwa mbali na moto wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tulisimama jana katika aya ya 83 Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau rudduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlu llahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Tulisimama katika aya hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anatueleza hali na tabia ya wanafiki. Ilikuwa pale wanapojiwa na jambo la amani, kwamba Waislamu wameenda vitani, wameshinda, wamerudi na ghanima, au wakazisikia habari kwamba Waislamu wamepigwa na wameshindwa, walikuwa wanachokifanya wanafiki, adha'u bihi, wanazitangaza habari hizo bila ya kuwa na uhakika nazo. Ndipo Allah aliposema, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi, na wanafiki linapowajia jambo sawasawa, jambo hilo ni la kufurahisha lenye amani kwa Waislamu, Au ni lenye kutisha na kutia hofu kwa Waislamu, adha'u bihi, wanalitangaza wanalisambaza bila ya kuwa na uhakika na hilo jambo. Sasa Allah anawaambia walau rudduhu ila rasuli, lau wangelikuwa wana tabia ya kurudisha habari kwa mtume na kutaka kujua ukweli wa hayo yaliyojiri, wa ila ulil amri minhum, au wakarudisha habari kwa wale viongozi katika wao, laalimahu alladhina yastanbitunahu minhum, taarifa hiyo na tukio hilo na habari hiyo wangelijua wale ambao yastambituna ay yastakhrijuna, wanaotoa. Istinbat ni istikhraj. Katika fiqhi ukisoma kuna istinbatul ahkami, kuzitoa hukumu katika nusus. Kwa mfano Allah anaposema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hii ni aya, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan. Sasa katika aya kama hii kuna istinbat, kuna istikhrajul hukmu, kuna kutoa hukumu kwamba pombe ni haramu kutokana na ule mtiririko wa aya. Sasa walau ruddu ila rasuli wa ila ulil amri minhum, laiti kama wanafiki wangelirudisha ile taarifa walioisikia kwa mtume au wangeliirudisha kwa wale viongozi miongoni mwao, la alimahu alladhina yastambitunahu, wangelifahamu wale wanaotoa kwamba hizi habari zina ukweli, chanzo chake kilikuwa hiki hiki hiki, sababu yake ilikuwa hii hii hii. Hiyo ndio istinbat. Istinbat maana yake ni kutoa maelezo katika taarifa iliyokuja, ukweli wake. Tunasoma aya za Qur'ani siku zote, lakini hatuna ubavu wa kutoa hukumu ndani ya aya hizo, kwa sababu ili utoe hukumu lazima uwe na nyenzo kadhaa, lugha ya Kiarabu, ujue tarikhi, sijui sababu ya nuzuli, alimradi kuna vitu kadhaa vinavyosaidia wanachuoni na fuqaha kutoa hukumu. Sasa istimbati maana yake hawa wanafiki walikuwa wamepata maelezo ya juu, lakini uhalisia wa tukio na taarifa lazima warudi kwa wale ambao wenye uwezo wa kutoa maelezo. Ndiyo maana ambayo hapa Allah anachokusudia kwamba walau rudduhu ila rasuli, laiti kama wangelirudisha hizo habari walizozisikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ila ulil amri minhum, au wangezirudisha kwa masahaba wakubwa kama akina Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, laalimahu alladhina yastanbitunahu minhum, basi wangelielewa taarifa hiyo wale wanaotoa maelezo kutoka katika habari. Walaula fadlullahi alaikum, laiti kama si fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoifadhilisha kwenu nyinyi Waislamu biirsali rasul, kwa kuletwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa rahmatuhu, na lau kama si rehma ya Allah biinzali lqurani, kwa kuiteremsha Qurani, lattaba'tum shaitan, nyinyi Waislamu, nyinyi watu mungelimfuata shaitani, kwa sababu mungelikuwa hamuna muongozo. Ile kuja Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuja Qur'ani ndiyo sababu ya wanadamu kupata muongozo. Kinyume chake, muda wa kuwa hamuna mtume, hamuna Qur'an, lattaba'tum shaitan, mungelimfuata shaitani illa qalila, isipokuwa wachache miongoni mwenu. Kwa hiyo jana tulisimama hapo. Imamu anasema thumma umira rasulu bil jihad, kisha baada ya maelezo hayo kupita, aliamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kupigana na maadui wa Uislamu. Allah anasema faqatil fi sabilillah, Muhammad, pigana kuipigania dini ya Allah.
Faqatil, hiyo amri anaelekezwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqatil fi sabilillahi, ipiganie Muhammad dini ya Allah. La tukallafu illa nafsak, la tukallaf, haulazimishwi, illa nafsaka, isipokuwa wewe tu ndiyo ambaye unayelazimishwa kupambana, kwa sababu wewe ni mtume tuliyekuteua, wewe ndo una majukumu na ulazima. Ikiwa wanafiki watakataa kuipigania dini ya Allah, basi wewe ipiganie dini ya Allah peka yako, ndo maana yake. Faqatil fi sabilillah, kwa maana ya Muhammad, qatil li'ilai kalimati llah, ewe Muhammad pambana katika kulinyanyua neno la Allah. Li'ilai kalimati llah, aliposema fi sabilillah, kinachokusudiwa ni kunyanyua neno la Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, iwe juu kuliko jambo lingine lolote. Ndo maana ya mtume kuambiwa faqatil fi sabilillah, kwamba qatil ya Muhammad, pambana ewe Muhammad, li'ilai kalimati llahi, kwa ajili ya kulinyanyua neno la Allah, walau wahdaka, hata kama upo peka yako. Fa innaka maw'udun nasr, kwa sababu wewe umeahidiwa kupewa ushindi. Wala tahtamu bitakhallufi almunafiqina, na wala usihuzunike ile wanafiki kubaki Madina wewe ukaenda vitani, hilo lisikuhuzunishe wewe, pigania dini ya Allah. Na hii ina maana kwamba tunafundishwa kupigania Uislamu, usitake watu wote wafanye. Wewe ukiwa na wasaa, fanya jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hata malipo utalipwa wewe na kuhesabiwa utahesabiwa wewe. Katika kutafuta kheri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la dini, usiseme madama wenzangu hawafanyi na mimi sifanya. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa faqatil ya Muhammad li'ilai kalimatillah, pambana ewe Muhammad katika kulinyanyua neno la Allah. La tukallafu illa nafsaka, hailazimishwi isipokuwa nafsi yako. Nafsi yako ndiyo inayolazimishwa kufanya kazi hii. Ndio maana ya kusema imamu hapa, qatil ya Muhammad li'ilai kalimatillah, pambana ewe Muhammad katika kulinyanyua neno la Allah, walau wahdaka, hata kama upo wewe peke yako, huna sapota na watu wengine, kwa sababu fa innaka maw'udun nasr, kwa sababu wewe umeahidiwa kupewa ushindi. Wala tahtamu bitakhallufi lmunafiqina, na wala usihuzunike kwa ile wanafiki kukaa Madina na wewe kwenda vitani. Allah anaendelea kusema waharridhil mu'minin, na wahamasishe Waislamu kupambania dini ya Allah. Waharridhil mu'minin, harridh bimaana shajji'uhum, wahamasishe. Harridh, wahamasishe, wahimize, ndo maana ya harridhil mu'minin, wahimize waumini. Ay shajji'uhum ala alqitali, wahimize wahamasishe waumini juu ya mapambano. Waraghibuhum fihi, na wavutie katika hayo mapigano. Ndo maana ya waharridhil mu'minina ala alqitali, na wahamasishe waumini juu ya kuipigania dini ya Allah. Tulisema neno qital si lazima ishikwe silaha. Kuipigania dini ya Allah inapiganiwa kwa mujibu wa mazingira ambayo mtu yanamzunguka. Pahala ambapo watu hawajui Qur'ani, jihadi ya hapo watu wafundishwe Qur'ani. Pahala ambapo watu hawasali jamaa, jihadi ya hapo watu wapewe da'wa wasali jamaa. Kila pahala jihadi yake inaendana na mazingira. Sasa wale wenye mamlaka wao ndio ambao wana wajibu wa kupambana na dini ya Allah kutumia silaha, kwa sababu wao ndio wenye dhamana juu ya hilo.
Kwa hiyo Allah anasema waharridhil mu'minin, na wahamasishe waumini katika nini? Ala alqitali, juu ya kuipigania dini ya Allah. Asa Allah, huenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuipigania kwenu dini ya Allah, an yakuffa ba'sa alladhina kafaru, atazuia nguvu za wale waliokufuru. Wakishaona Waislamu mpo tayari, mpo imara katika kuipigania dini yenu, mpo makini katika kuitetea dini yenu, basi wasiokuwa Waislamu hawataweza kuupiga vita Uislamu kwa sababu wenyewe mpo imara. Ndiyo maana ya Allah kusema asallahu, huenda Allah subhanahu wa ta'ala an yakuffa, akazuia ba'sa alladhina kafaru, nguvu ya wale waliokufuru. Imamu anasema hadha wa'dun min Allah, hii ni ahadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bikafihim, ya kuwazuia makafiri wasiufanyie madhara Uislamu. Neno asa linapotumia katika Qur'ani na hasa anapolitumia Allah subhanahu wa ta'ala linafidisha uhakika kwamba asa Allahu an yakuffa ba'sa alladhina kafaru, kwamba ni hakika kabisa endapo mtaipigania dini ya Allah, ni hakika Allah atazuia nguvu ya wale waliokufuru. Wallahu ashaddu ba'sa, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa mno wa nguvu, ni mwenye nguvu iliyo kubwa mno. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala ashaddu ba'sa, ni mkubwa mno wa nguvu, kwa maana ni mwenye nguvu kubwa mno. Wa ashaddu tankila, na ni mkubwa mno wa kuadhibu. Huwa subhanahu, yeye Allah aliyetakasika, ashaddu quwwatan wa satwatan, yeye ndiye mkubwa mno wa nguvu na kutesa. Wa a'dhamu uqubatan wa adhaban, na Allah ndiye mkubwa mno wa kuadhibu na kutoa adhabu. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kueleza maelezo hayo anaendelea kusema man yashfa'a shafa'atan hasana, yule atakayeombea jambo zuri. Man yashfa' shafa'atan hasana, yule atakayeombea jambo zuri. Kwa mfano, kuna mtu ana matatizo na wewe unajua matatizo haya fulani anaweza akayatatua, ukaenda ukamwombea, bwana, huyu bwana ana maradhi, anatakiwa afanyiwe matibabu, lakini gharama za matibabu hana, na kuomba umsaidie huyu. Yule akasaidiwa kupatiwa matibabu au kupatiwa gharama za matibabu, basi na wewe uliyekwenda kumwombea huyu unapata fungu lako. Ndiyo maana ya kusema Allah, man yashfa'a shafa'atan hasana, yoyote yule atakayeombea maombi mazuri, yakun lahu nasibun minha, atapata. Yakun lahu, kutakuwa kwa mtu huyo nasibun minha, fungu la thawabu na malipo katika maombi mazuri hayo. Kama ulikuwa na uwezo wa kumsaidia mtu, kuna mtu ana matatizo na ukajua kwamba fulani anaweza akamsaidia, ukaenda ukamwombea huyu akatatuliwa tatizo lake, maana yake yeye tatizo limeondoka, lakini na wewe unapata malipo kwa ile njia uliyoitumia ya kusaidiwa huyo mtu. Kwa hiyo man yashfa'a shafa'atan hasana, yoyote yule atakayeombea maombi mazuri, atakayemwombea mwenzake jema limpate, yakun lahu nasibun minha, atapata kwa hilo aliloliombea fungu, kwa maana atapata thawabu. Imamu katika kufasiri aya hiyo anasema man yashfa'a baina nnasi shafa'atan muwafiqatan lishar'i, yoyote yule atakayeombea kati ya watu Maombezi yanayokwenda sambamba na sheria, yakun lahu nasibun min al-ajri, atapata katika maombezi hayo sehemu katika malipo na thawabu. Mtu ana matatizo ya ada, yatima, amefiwa, kusoma amefaulu, lakini wa kumsomesha hakuna. Akatoka mtu na yule kijana yatima akaenda, bwana, huyu kijana kafaulu, uwezo wa kusomeshwa wazazi wake hawana, msaidie. Akasaidiwa, wewe unapata thawabu kwa hilo ulilolifanya. Allah anaendelea kusema, waman yashfa'a shafa'atan sayyi'a, na yule atakayeombea maombezi mabaya, atakayemwombea mwenzake ubaya, au simsaidie huyo, huyo bwana hafai kupewa kitu hicho. Yani wewe ukisema tu huyu anatekeleza. Waman yashfa shafa'atan sayyi'a, na yule atakayemuombea mwenzake maombi mabaya, yakun lahu kafilun minha, atakuwa mtu huyo ana fungu katika maombi mabaya hayo. Kama kuna mtu alikuwa anatakiwa asomeshwe, wewe ukaweka kikwazo kwamba huyo bwana usimsaidie kumpa hela ya malipo ya shule, na kweli akakosa ada ya shule, wewe ndiye sababu, basi dhambi ya hilo ulilolifanya, yeye atakosa elimu, lakini na wewe utaambulia dhambi kwa sababu umefanya maombi yaliyokuwa mabaya. Kwa hiyo Qur'ani inataka kusema kwamba haitakiwi kumwombea mtu mabaya, lakini pia tunahamasishwa kuombeana kheri. Ukimkuta mtu amekwama katika jambo la kheri na uwezo wa kumsaidia unao, hata kwa kumwombea kwa mtu mwingine, basi unachotakiwa wewe kufanya hivyo. Kwa hiyo Allah anasema waman yashfa' shafa'atan sayyi'a, na yule atakayeombea kumwombea mwenzake maombi mabaya, yakul lahu kafilun minha, kutakuwa kwa mtu huyo hisa na fungu katika hayo maombi mabaya aliyomwombea mwenzake. Wa kana Allah, na amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana Allahu, na hakuacha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, muqita, ni mwenye kukikadiria. Muqita kwa maana muqtadiran. Wa kana Allah, na amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, muqita, ni mwenye kukadiria, ay muqtadiran, ni mwenye kukadiria kila kitu. Allah amekiwekea makadirio. Atakayefanya wema atalipwa wema, na yule atakayefanya uovu atalipwa uovu. Miongoni mwa wema ni kwenda kumwombea mwenzako apate mafanikio, na miongoni mwa uovu ni kwenda kumwombea mwenzako asifanikiwe. Ndio maana Allah akasema wa kana Allah, na amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, muqita ay muqtadiran, ni mwenye kukadiria. Fayujazi kulla ahadin biamalihi, Allah atamlipa kila mmoja kwa kuzingatia matendo yake aliyoyafanya. Kwa wewe ukiwa karibu na mtu mwenye uwezo, basi akija mtu na matatizo yake kwa huyo mwenye uwezo, wewe usiwe sababu ya kutofanikiwa mtu huyo, utakuwa umejiingiza katika dhambi ambazo si za lazima. Na kama amekuja mtu na shida na wewe unajua huyu bwana nikimwambia msaidie atamsaidia, ukasema msaidie, basi na wewe utakuwa umepata thawabu kwa huyo mtu kusaidiwa. Huo ndio mwongozo wa Qur'ani. Aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha tabia njema ambazo wanadamu tunazotakiwa tuwe nazo, umuhimu wa kusalimiana, Wajibu wa yule atakayesalimiwa, nini anachotakiwa kufanya? Asijibu, anyamaze kimya, afanyaje? Na hii aya inataka kutueleza namna gani Uislamu ulivyokuwa unachunga akhlaqi na tabia njema. Allah anasema wa idha huyitum, na pale mnaposalimiana, munapoamkiana. Tahiya ni maamkizi. Wa idha huyitum, na pale mtakapoamkiana na kusalimiana, fahayyu bi ahsana minha, fahayyu, basi amkianeni au salimianeni, bi ahsana minha, kwa salamu iliyokuwa mzuri mno katika hayo maamkizi, au rudduha, au rejesheni maamkizi yaliyokuwa mazuri mno. Hapa Qur'ani imetufundisha, ukienda katika vitabu wa tafsiri, salamu na maamkizi ambayo yaliyozingatiwa ni kalimatu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya ndiyo ahsanu attahiyya, ndiyo maamkizi yaliyo mazuri mno, ambayo hata peponi watu wakishaingia, tahiyatuhum yauma yalqaunahu salamun, maamkizi yao waumini siku watakapokutana peponi ni salam. Assalamu alaikum, haya ni maamkizi yaliyokuwa mazuri mno, kwa sababu mnaombeana amani. Unaposema assalamu alaikum au assalamu alaika, maana yake unamtakia amani mwenzako, na hakuna jambo kubwa na la kheri kuliko mtu kumtakia amani mwenzake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha huyitum, na pale mtakapokuwa mnasalimiana, fahayyu bi ahsana minha, basi salimianeni na amkianeni kwa maamkizi yaliyokuwa mazuri zaidi. Neno ahsan hiyo imekuja katika sigha ya mubalagha. Kuna maamkizi mazuri zaidi na kuna maamkizi mazuri. Sasa maamkizi mazuri ni haya yetu. Umeona mtu mzima ukamwambia shikamo, ni mazuri kwa sababu haya yanajenga ile kuheshimiana watu, lakini haya yanatakiwa yatanguliwe na maamkizi yaliyokuwa mazuri zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mzazi wako, mzee wako aliyekutangulia umri, baada ya maamkizi hayo shikamoo ifuate, kwa sababu hili la kutoleta shikamoo, mtu baba yake mzazi akataka kumwamkia, ni suul adabi, kutokana na ile kacha na tamaduni za watu, na ni kwa sababu urfi ambayo haiendani kinyume na sheria, basi ni jambo ambalo linatakiwa. Jambo la kusalimiana na kutakiana amani ni katika jambo ambalo linalotakiwa na dini ya Kiislamu. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, kana ala kulli shay'in dhati, adhatu almuqaddasa, dhati iliyotakasika. Allahu, Allah, la ilaha illahu, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Utatembea duniani kote huwezi ukamsikia mtu anaitwa Allah, kwa sababu hii ni ismu dhati almuqaddasa, ni jina la dhati iliyotakasika. Hakuna mtu atakayekuwa na ujasiri mwanawe akamwita we Allah, hakuna. Na wanasema neno Allah asili yake ni ilah, imetoka neno aliha, al-ilah kwa maana muabudiwa. Na hapa wanasema kwamba sisi tumezoea Allah kumwita Mwenyezi Mungu. Neno Mwenyezi Mungu si tafsiri ya Allah, ni maneno tu ambayo tumezaliwa tumeyakuta Allah anaitwa Mwenyezi Mungu, lakini kama utaambiwa ulirudisha na lugha ya Kiarabu halina tamko lake. Allah ni Allah tu, sio Allah Mwenyezi Mungu, hapana. Ila ni lugha imekuwa imeenea na tunaitumia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala jina lake ni Allah, na ndio maana mwenyewe anasema walillahi alasmaul husna Fad'uhu biha. Allah ana majina yaliyo matukufu, yaliyo mazuri, muiteni kwa kupitia majina hayo. Kwa hiyo hata unapokuwa upo katika qiyamul laili, mwezi wa Ramadhani unakesha, unasema Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Sababu hapo miungu hata miti inaitwa miungu vile vile, masanamu, miungu. Kwa hiyo Allahu la ilaha illahu, Allah, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. La yajma'annakum, wallahi tutawakusanyeni. Kama mnashaka siku ya kiyama kukusanywa na kufufuliwa, Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa lamu alqasam, kwa lamu ya kiapo. La yajma'annakum, wallahi tutawakusanyeni, ila yaumi alqiyama, kwenye siku ya kiyama. La raiba fihi, siku hiyo haina shaka itakuja na ipo. La raiba fihi, haina shaka. Imamu anasema hadha qasamun min Allahi, hiki ni kiapo kinachotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bijamii lkhalaiqi, kwenda kwa viumbe wote. Kwanza ameanza na ismu dhati, Allahu la ilaha illahu, anakuonesha kwamba yeye uwezo wake ni mkubwa. Ndio maana akaanza, kwa sababu maelezo yanayokuja mbele ni mazito. Kuwakusanya viumbe wote siku moja, kazi yake kubwa. Sasa usishangae kwa sababu anayezungumza hivyo ni Allah. Neno Allah lilianza kwa maana hii, lafdhul jalala imeanza kwa maana. Ameanza kwa tamko hili kwa sababu huyu anayesema la yajma'annakum ila yaumil qiyama, uwezo wake ni mkubwa. Sawa sawa, tajiri akasema mwaka huu nitapeleka watu 100 kwenda kuhiji. Aliyesema hivyo ukimwangalia ni trilioni, milionea. Sawa? Ina maana huyu uwezo wa kupeleka watu 100 hija anao. Lakini maneno kama hayo akiyasema mtu hata futari yake kuipata shida, tapeleka mwaka huu watu 100. Haya maneno kayaropoka tu. Sasa Allah azza wa jalla anasema la yajma'annakum, Allah atawakusanyeni. Sasa unaangalia Allah na uwezo wake, muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo, uwezo wa kukusanya watu anao. Kwa hiyo Allahu la ilaha illahu, Allah hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Kwanza ameanza kujitakasa, ameanza kwa lugha ya vijana kujifagilia. Hakuna anayeweza kuabudiwa isipokuwa yeye. Kwa hiyo la yajma'annakum, atawakusanyeni. Ikiwa yeye ndiye mwenye haki ya kuabudiwa na hakuna mwingine wa kuabudiwa, la yajma'annakum, Allah atawakusanyeni. Na hii ni kutaka kusema hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kukusanya watu wote wakati mmoja, lakini Allah uwezo wana. Hata kama atakuwa kiongozi wa nchi, hana uwezo wa wakati mmoja kuwakusanya watu wote. Wakati hawa wanakwenda kwa kiongozi kumsikiliza, kuna watu wagonjwa kwa vitandani, kuna wengine wanakawazikwe. Kwa hiyo uwezekano wa mwanadamu kuwakusanya watu wote wakati mmoja, hata wale anaowamiliki, hawezi, lakini Allah azza wa jalla hilo analiweza. Na ndio maana akasema Allah ni Allah peka yake ndio mwenye uwezo wa kukusanya watu wote. Kwa hiyo anasema Allahu la ilaha illa hu, Allah hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. La yajma'annakum, hapo pana taukidi mbili. Kwanza kuna lamul qasam, lakini pili kuna nunu taukidi thaqila, kukuonesha kwamba ni jambo ambalo lazima litokee, halina namna. La yajma'annakum, wallahi atawakusanyeni. La yajma'annakum ila yaumil qiyama, atawakusanyeni kwenye ile siku ya kisimamo, siku ambayo watu watakayosimama, yauma yaqumu nnasu Lirabbil alamin. Iliitwa yaumul qiyama kwa sababu siku hiyo hakuna mpango wa kukaa, watu wote wamesimama, hakuna sijui mimi miguu yangu itavimba au vipi. Ndio maana ikaitwa la yajma'annakum ila yaumil qiyama, kwa sababu siku hiyo watu watasimama mbele ya Allah jalla wa ala, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kwa hiyo imamu anasema hadha qasamun, hiki ni kiapo. Kiapo ni kipi? La yajma'annakum, hiyo lamu hiyo inaitwa lamul qasam. Wallahi, sawa na kusema wallahi, ninaapa kwa Allah atawakusanyeni. Hadha qasamun min Allahi, hiki ni kiapo kutoka kwa Allah, bijamii lkhalaiqi, kwenda kwa viumbe wote. Yauma almaadi, siku ile ya Kiyama. Ai, kwa maana Allahu lwahidu, Allah mmoja, alladhi la maabuda siwahu, ambaye hakuna wa kuabudiwa asiyekuwa yeye. La yahshurannakum, wallahi atawafufueni na kuwakusanya. La yahshurannakum, atawakusanyeni, min quburikum, kutoka katika makabri yenu. La yahshurannakum, atawakusanyeni kutoka wapi? Min quburikum, kutoka ndani ya makabri yenu. Ila hisabi yaumi alqiyama, kwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama. Sasa unaweza ukasema makaburi yenyewe haya kila siku watu wanafukuana, watatoka toka vipi? Kama vile jambo haliwezekani. Lakini wewe angalia ardhi, kila siku watu wanakanyaga, inakuwa pamekuwa pakavu, alama ya kuota mmea hapo hakuna kabisa. Lakini ikinyesha mvua, hapo hapo ambapo watu wanakanyaga kila siku panachipua majani. Nani aliyeotesha majani yale? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ina maana akili ya mwanadamu inaweza ikaamini kwamba kitu fulani hapa hakiwezi kikawa, lakini Allah hapo hapo ndipo anapoleta jambo lake. Kwa hiyo usishangae Allah kusema na imamu hapa kufasiri la yahshurannakum min quburikum, ukasema haiwezekani kwa sababu tunaona mifupa kila siku watu wanafukua makabri, wanachimba, wanaweka watu wengine. Hili ni jambo ambalo halipo. Usiwe kama yule aliyechukua mfupa akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani atakayehuisha mfupa huu hali ya kuwa ushachakaa tena ramim. Ramim maana yake ukiupukucha hivi unapukutika. Kule katika suratu Yasin anasemaje? Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Yule wanasema alikuwa anaitwa Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mfupa uliochakaa kiasi ambacho ukiupukucha hivi unapukutika. Akaenda kwa Muhammad, Muhammad, Mungu wako wa ajabu, asema eti kuna kufufuliwa. Angalia huu mfupa huu unapopukutika hivi, atawezaje? Ndipo Allah akasema, awalam yara al-insanu, Muhammad, humuoni mwanadamu alivyo? Alitajwa insanu, hakutajwa yule mwenye jambo lake, hakuambiwa awalam yara Ubay ibn Khalaf, kwa sababu hili liyaum, kila mwanadamu atakayekuwa na tabia hii apate kuingia hapo. Angetajwa jina lake yule bwana, ingelikuwa inamuhusu yeye tu. Ndio maana Allah akasema awalam yaral insanu, kila mwanadamu mwenye tabia hii anaingia hapa. Hivi umuoni mwanadamu, anna khalaqnahu min nutfa, sisi tumemuumba kwa maji ya uzazi, manii yanafanana na makamasi, akikaa pale hata ukiambua lamba uwezi. Anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Hiyo fau ni fau almufaja. Ghafla mwanadamu huyu eti amekuwa mpinzani mkubwa na sisi. Wa daraba lana mathala, anatutolea mifano, sio anapiga. Daraba hapo sio kwa maana ya kupiga, anatutolea mifano. Wa nasiya khalqahu, na anasahau umbile lake. Huyu ametokana na maji ya uzazi, akakuwa, akawa na kichwa, akawa na macho, pua, mdomo, mguu, mkono, akazaliwa, Akawa anapewa uji tu wa uji wa muogo, baadaye ugali, anatembea anakimbia, mtemi. Amesahau kule alikotoka. Anakuja na mfupa, anasema man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Sasa mwambie qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, atauhuisha yule aliyouanzisha mara ya kwanza, kwa sababu ugumu wa kitu kukianzisha sio kukirekebisha. Watanzania wengi watengeneza simu hiyo haribika, eh? Lakini kuanzisha simu wanaweza? Hawezi. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla anaweza kukianzisha na anaweza kukirudisha kitu ambacho kilikuwepo awali. Kwa hiyo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani, Allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum, wallahi atawakusanyeni. Na ilikuja hiyo taukidi, wanasema hizi taukidi zinakuja sio hivi hivi tu. Muhammadun qaimun, Muhammad amesimama. Unapomwambia mtu asiyekuwa na shaka hutii taukidi, Muhammadun qaimun. Lakini mwenye shaka lazima utie taukidi, inna Muhammadan qaimun, hakika Muhammad amesimama. Lakini yule mwenye shaka kubwa taukidi zake zinakuwa nyingi, inna la Muhammadan laqaim, hakika Muhammad, au inna Muhammadan laqaim, hakika Muhammad hakika amesimama, kwa sababu huyu ana shaka. Sasa Allah kwa sababu sisi anatujua tuna shaka kuhusiana na kufufuliwa, ndio maana hapa kaleta taukidi mbili, Allahu la ilaha illahu la yajma'annakum, kuna lamul qasam na kuna nunu taukidi, kwa sababu anawajua ninyi wapinzani. Na haya sio makafiri, hata sisi tuna kuna kufufuliwa kweli. Yaani unakaa unaona akili yako inakwambia kama ni jambo ambalo halipo, kwa sababu unahesabu wazee waliokufa huko, afu tunachimba makaburi kila siku, tunafukua watu na hivi. Hakuna. Hiyo ni akili ya kibinadamu, lakini sio uhalisia. Sababu akili ya kibinadamu, mwanadamu akiwa maskini amini mimi nitakufa na umaskini. Na kuna mtu akiwa tajiri, ile akili yake kibinadamu, mimi nitakufa na utajiri wangu. Kumbe inawezekana ndani ya miaka 2 kabla ya kufa mali zote zinapotea. Anashangaa huyu bwana mali zilikuwa wapi? Na huyu alikuwa fakiri uzeeni huko na huyo kuwa tajiri. Kwa hiyo akili ya mwanadamu haiendani sambamba na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tofauti kabisa. Sisi tunapata tabu kwa sababu tunataka kila jambo liendane na akili zetu, lakini akili ya mwanadamu ni fupi na ni ndogo, na ndiyo maana ili ujue hilo zinazidiana. Wewe unalijua hili, hili ulijui, huyu analijua hili, hili alijui. Kwa sababu gani? Akili ni kitu ambacho kinafika mwisho. Uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala haupimwi na akili ya mwanadamu, kwa sababu akili ya mwanadamu ni kasir, akili ya mwanadamu ni fupi. Mtume aliwahi kuwaambia watu, lau ta'lamuna ma a'lamu la bakaitum qalila au la dhahiktum qalila wala bakaitum kathira, kama mngelijua ninayoyajua mimi, nyinyi kila siku mngelikuwa mnalia tu, uchekaji wenu ungelikuwa mdogo sana. Kwa mwanadamu kuna mambo haoneshwi, kama angelikuwa anayaona yote tungeliyaamini. Kama mwanadamu anaota ndoto usiku kafukuzwa na simba, haitokei hiyo? Anaota na asimulia watu kabisa, bwana basi nimeota nimelala nakimbizwa na simba. Au anaokota anaota anaokota hela, akifika asubuhi anasachi kwenye mifuko hela hakuna. Yale mambo yaliyomtokea usiku katika ndoto, kumbe nyuma ya mwanadamu kuna mambo mengine hawezi kuyaona katika sura ya kawaida. Kama katika ndoto anaona vitu vya ajabu au anaona vitu vya kumfurahisha, kumbe yapo mambo yanaonekana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaziba katika maisha yetu siyaone, lakini yapo. Inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamar raaituhum li sajidin. Sawa. Inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Hawa watu walionyeshwa mambo usingizini, lakini katika maisha ya kawaida walikuwa hawayaoni. Kwa hiyo kumbe katika maisha ya wanadamu yapo mambo yamewekewa pazia, sisi hatuyaoni, lakini yapo. Kwa hiyo sio kila kisichoonekana hakipo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema la yajma'annakum, wallahi atawakusanyeni, kukusanywa kupo, ila sisi hatukuoni na hakutaka Allah tuone, sababu huu ni uwanja wa ikhtibari huu.
Ingelikuwa mambo yote tunayaona, pepo ile, moto ule, hakuna atakayekwenda motoni. Watu wote tulikuwa tunakimbilia kuyafanya ya kheri, kwa sababu si tunaiona bwana. Kwa hiyo yamefichwa haya mambo ili kila mmoja apambane kuyafikia. Kama unavyoona tu, dhahabu imewekwa chini ya ardhi, imechanganywa na mchanga, kwa sababu cha thamani kile, ili ukipate upambane. Ingelikuwa kila mtu anaona dhahabu tu kiurahisi, maana yake dunia hii ingelikuwa haina adabu. Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghau fil ardi, kama riziki ingelimwagwa tu dhahabu imejazana, uadui ungelikuwa mkubwa duniani na dharau na dhulma, kwa sababu una milioni 100 na mimi ninayo 100 na yule anayo 100, atamsaidia nani mwenzake? Dunia ingelinuka hii. Wewe ukifuturu ukibakisha futari zako katika pipa la uchafu, hakuna wa kubeba, kwa sababu kila mmoja ana uwezo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kayafanya mambo haya kwa hikma yake. Tuna mambo yanatuzunguka katika maisha yetu, lakini hatuyaoni. Mtu leo nina homa leo, kumbe ile homa ilikuwepo, inakuwa inakunyemelea tu, siku yako haijafika, ukifika inakuja. Lakini kama ingelikuwa homa inaonekana hiyo inanijia, ungelikuwa unaikimbia. Ukisema kwamba hakuna homa, jana ukuwa nayo, lakini leo unayo. Kwa hiyo kuna mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaficha. Ndio maana hapa Allah anasema la yajma'annakum ila yaumil qiyamati la raiba fihi. Wallahi Allah atawakusanyeni katika siku ya kiyama ambayo haina shaka. Hiyo siku haina shaka, isipokuwa nyinyi ndio mna shaka, lakini siku yenyewe la raiba fihi, haina shaka. Kwa hiyo anasema la shaka fihi, hakuna shaka ndani ya siku hiyo. Sayajma'u al-awwalina wal-akhirin, Allah atawakusanya watu wa mwanzo tokea Adam alayhi salatu wassalam na mpaka watu wa mwisho, fi sa'idin wahidin, katika uwanja mmoja. Sa'idi ni ardhi. Fi sa'idin wahidin, katika ardhi moja. Sa'idi maana yake ni ardhi, ardhi moja. Fatayammamu sa'idan tayyiba, sa'ida ni ardhi. Atawakusanyeni, atawakusanya wa mwanzo na wa mwisho, fi sa'idin wahidin, katika ardhi moja, liljazai walhisabi, kwa ajili ya malipo na kuhesabiwa. Allah anasema waman asdaqu min Allahi haditha. Hiyo lafudhi yake imekuja katika istifham, lakini maana yake ni nafi. Waman asdaqu min Allahi haditha, hakuna aliye mkweli mno kuliko Allah kimazungumzo. Kama hata Allah hamumkubali na hamumwamini anayoyasema, haya mtafuteni mwingine aliye mkweli. Uwe mkweli wewe mwanadamu. Yaani wewe mwanadamu upinge kwamba anayoyasema Mungu sio kweli. Mwenyewe anasema waman asdaqu min Allahi haditha. Na haya amemalizia hivi kwa maana katikati hapa yameelezwa mambo ya kukusanywa, kufufuliwa. Na haya ni mambo ambayo mara nyingi yamepata upinzani mkubwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Makafiri walidai kwamba mtu akishakufa habari ya kufufuliwa hakuna. Sema bala, kwa nini bwana? Wa rabbi, ninaapa kwa Mola wangu, latub'athunna. Katika kila sehemu ya kufufuliwa lazima taukidi hazikosekani. Latub'athunna, kuna lamul qasam na kuna nunu taukidi. Wallahi mtafufuliwa. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mutaelezwa yote mulioyafanya. Nyinyi tu ndio mnaona gumu, lakini wadhalika ala Allahi yasirun, hilo bwana kwa Allah ni jepesi jepesi. Maisha yetu yanatuonesha ukweli wa Qur'ani, kwa sababu kuna jambo kwako wewe gumu kulifanya, lakini mtu mwingine kwa jepesi sana. Wakati wewe hata baskeli hauna, kuna mtu ananunua gari milioni 600. Unashangaa gari tu. Wewe hata baskeli hauna, ananunua gari milioni 600. Kuna mtu Kariakoo ana ghorofa 50. Wewe hata kibanda mbande una. Sasa ikiwa mwanadamu tu ni hivyo, vipi uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo anasema waman asdaqu min Allahi haditha, ay la ahada asdaqu, hakuna yoyote aliye mkweli mno min Allahi kuliko Allah haditha, kimazungumzo. Mazungumzo ya Allah Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yana ukweli kwa 100%. Inshallah tusimame hapo ili tuje kuanza famalakum fil munafiqina fiataini. Hiyo ni maudhui nyingine mpya, ni vizuri tukaanza nayo kesho insha Allahu taala.